Kambi tatu za waasi wa Twirwaneho Red Tabara wanaungwa mkono na waasi wa M23 na RDF ya Rwanda zimechomwa na vijana wa Wazalendo Ijumaa hii Julai 25 milimani mirefu mwa tarafa la Fizi. Vyanzo vimetaja kwamba wazalendo wa CPLC Barfa BB yake Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito wameendesha shambulizi dhidi ya waasi hao tangu majira ya saa 11 alfajiri na kuunguza kambi tatu za Twirwaneho Red Tabara ambao wana malengo ya kuendesha mauaji kwa raia wasiokuwa na hatia maeneo ya Kawela, Irumba, Musika, milimani mwa sekta ya Lulenge tarafani Fizi. Vyanzo vimehakiki kuwa hadi muda huu tunaozungumza mapigano yanaendelea. Engineer Strategy na Mubamba ni msemaji wa kundi la CPLC Barfa BB lake Jenerali Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Bwana Engineer na Mubamba, ni kweli makabiliano inaendelea kati yenu na Twirwaneho muda huu?
Asanti sana bwana mtangazaji kwa swali lako. Ni kwamba asubuhi mapema ya Ijumaa Julai 25 mwaka wa 2025 kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge hususan usultani wa Basimukuma Sud, mapambano makali yalianzishwa kati ya wazalendo wa CPLC Barfa BB, kundi linaloongozwa naye Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, dhidi ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wakishirikiana na waasi wa Burundi wa Red Tabara. Kuanzia hapo asubuhi saa 10 ndipo wazalendo ambao wana nia ya kuimarisha usalama wa raia na mali zao waliweza kuanzisha shambulizi dhidi ya waasi ambao walikuwa wanahusika mara kwa mara katika vitendo vya kupora mimea ya wakaaji wa vijiji kadhaa kando kando ya Kawela, na ndipo wazalendo waliamua kuweza kuwashambulia ili kwamba waweze kulinda usalama wa raia na mali yake. Tukumbushe kwamba bwana mtangazaji, mapambano yanaendeshwa kwenye kijiji cha Kivumu, Kawela na Luemba, tukiwa kwenye usultani wa Basimunyaka Sud, sekta ya Lulenge, tukiwa tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini.
Licha ya kuendelea kwa mazungumzo ya michakato ya kuleta amani mashariki mwa Kongo, waasi wa M23 waendelea kugeuka masharti, wakishambulia ngome za jeshi mara vikosi vya wazalendo, wakilenga kutimiza mbinu zao za kukawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.